Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Na masomo haya tunayaleta kwenu kwa sababu watu wamekuwa wakilalamika sana kwamba mbona tunaomba sana dua lakini mbona hatuoni majibu. Basi jueni kwamba kuna nyakati na kuna hali na kuna maeneo ambapo mwanadamu akinyanyua mikono kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi dua yake moja kwa moja inafika kwa Allah na inajibiwa haraka. Tena hizi nyakati hailazimishi mpaka uje hapa. Wewe mwenyewe unaweza ukawa nyumbani kwako au unaweza ukawa kazini kwako ukanyanyua mikono ukamuomba Allah na majibu yakawa ni ya haraka. Kwa nini tumewekewa nyakati hizi? Kwa sababu Allah anajua tunakumbana na matatizo mengi. Yapo matatizo yatokanayo na maradhi, ugumu katika mali, ugumu katika biashara, ugumu katika ndoa, ugumu katika kazi. Basi kuweni makini na hizi nyakati, mkusudieni Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati hizi ili muweze kutatua shida zenu. Tutaanza na wakati wa kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kitu kinachoitwa Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, ambapo usiku huu haupatikani isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hili ninalieleza kwa sababu mbele yetu pana mwezi wa Shaabani, baada ya Shaabani itaingia Ramadhani. Sasa hii fursa itumie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuutafuta usiku huu. Nyanyua mikono, muombe Allah, mweleze Allah shida zako, hata kama shida zenyewe zina uzito sawa na mbingu na ardhi. Ukiafikiwa kuupata usiku huu, Mwenyezi Mungu anakukidhia shida zako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameueleza usiku huu akasema, Lailatul Qadri khairum min alfi shahri, usiku wenye cheo ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 ni sawa na miaka mingapi jamani? Ni sawa na miaka 83 hivi takriban. Sasa ule usiku mmoja ukiupata ni bora kuliko miezi 1000. Una shida ya maradhi, mwambie Allah atakuondoshea maradhi yako. Una ugumu katika mali, mwambie Allah atakufanyia wepesi. Biashara zinakuhangaisha, umekuwa ni mtu wa kumark time, mweleze Allah atakufanyia wepesi katika biashara. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Na sehemu ya pili, jawful lailil akhir, katikati ya ule usiku wa mwisho. Mnaujua ule usiku wa mwisho, majira kama ya saa 7 saa 8 hivi. Unachotakiwa wewe, unaamka usiku watu wakiwa wamelala, unashika udhu. Ukishashika udhu, unaweza ukaswali rakaa 2 au rakaa 4 au rakaa 6 au rakaa 8. Kisha kabla ya kuswali witri unakaa, watu wakiwa wanakoroma wamelala, wewe unamweleza Mwenyezi Mungu shida zako. Sijui kama tunafanya hivi. Hizi ni fursa. Mwenyezi Mungu anasikia lugha zote. Si lazima umtafute Sheikh Abu Jadawi akuombee kwa lugha ya Kiarabu. Ukimwomba Allah kwa Kindengeleko anasikia, kwa Kizaramu anasikia, kwa Kisukuma anasikia. Japokuwa lugha iliyokuwa bora kutumika kumwomba Allah ni lugha ya Kiarabu, lakini Allah anakusikia kwa lugha zote. Jawful laili al-akhir, katikati ya usiku ule wa mwisho, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Waduburu salati almaktubat, na baada ya zile swala za faradhi. Umeswali adhuhuri, mwisho wa swala muombe Allah. Umemaliza kuswali la asiri, baada ya swala muombe Allah. Kadhalika salatul maghribi, salatul isha na salatul fajri. Hizi zote ni nyakati ambazo ukizitumia ukamuomba Allah ni nyakati za kujibiwa dua. Kwa nini tunahangaika jamani? Hatuna sababu ya kuhangaika. Lakini pia Sehemu ya nne, baina al-adhani wal iqama, ni pale adhana inapotolewa na swala inapokimiwa. Tena wakati mwingine adhana huwa inatoka, sisi tuko ndani ya dua, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na nyinyi munaitikia amin. Ni miongoni mwa nyakati za kujibiwa dua. Huwa inafikia hapa, tuko kwenye dua, adhana inatolewa. Basi jua kwamba kipindi hicho ndio unatakiwa uhudhurishe moyo wako, ung'ang'ane kweli kweli, mueleze Allah shida zako. Ni kipindi cha kujibiwa dua. Lakini sehemu ya tano, saatu min kulli lailatin, saa moja katika kila usiku. Saa moja katika kila usiku ina kipindi cha kujibiwa dua. Kwa hiyo usije ukasema nimeshtuka, labda saa hii sio ya kujibiwa dua. Saa moja katika kila usiku ukiitumia, jua kwamba ni kipindi ambacho ukiomba dua, dua yako inajibiwa. Lakini vile vile tunaambiwa inda nuzulil ghaithi, wakati mvua inaponyesha ni kipindi cha kujibiwa dua yako. Na ndiyo maana hata dua yetu ya tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2024 tukasema jitahidini muje na maji ya mvua. Tena wakati mnayakinga, yakingeni kwa kuomba dua. Kwa nini? Kwa sababu wakati mvua inanyesha tunaambiwa ndio kipindi ambacho tuftahu abwabu samai, hufunguliwa milango ya mbingu inakuwa wazi, watustajabu fiha dua, na hujibiwa ndani yake dua. Sasa wewe ambaye uliyakinga haukuomba dua, huenda hapa katikati mvua ikanyesha, basi jitahidi sana kinga maji yako huku ukimweleza Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu umejaalia maji ya mvua ni maji yenye baraka, na kuomba yaende yakaponye maradhi yangu, yaende yakabatilishe uchawi, yakafukuze mashaitani, yaende yaondoshe hasadi pamoja na vijicho, yatie nuru katika mwili wangu, yarejeshe mvuto, yafungue mafundo ya kichawi.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.